Wawili tunasifu Mungu kwa sababu imetangazwa mbele ya watumishi wa Bwana na mbinguni imesemwa baraza la mtaa kesho ni saa ngapi? Naomba tuichunge mweko muda, si ndio? Ili saa 3 kamili tuwe wapi? Wangapi watatekeleza hilo wale wajumbe wa baraza? Sijajua nitalala wapi. Mmeshanikaribisha wazee, mnipeleke pa kulala ambapo ni pazuri, nisije nikaenda nyumbani na malaria. Ninaporudi halafu narudi sasa. Sasa nikirudi tutafanya nikirudi kesho tutakayojadili tutakutana tena kwa ajili ya kumpokea mchungaji rasmi. Haleluya. Leo tulikuwa tunasimikwa hapa. Sasa natakiwa sasa niwahutubie mkiwa mtaa wote. Na wale ambao hawajaja muambie kwamba msako utakaofanyika Ijumaa kabla hatujakusanyika tutapita nyumba kwa nyumba ili wote wafanye. Siwezi kuitisha mimi kusanyiko la mtaa halafu wengine wanabaki wanafanya nini? Tutagombana kwa amani. Yaani watu wamekusanyika hapa halafu mwingine yuko nyumbani anafanya nini? Kwa hiyo tutakusaka, hauna nauli utatembea. Ili sote tukusanyike tuje tusikize mahusiano, kwa sababu kusanyiko la kumpokea mchungaji litaambatana sasa kwamba tumfahamu kama huyu mchungaji yukoje, anasemaje, na dira ya mtaa nitaitoa pale kwamba huu mtaa wetu tutajadili kesho. Mtaa wetu una dira gani, tufanye nini? Haleluya. Kwa hiyo si ni muhimu sana jamani. Kwa hiyo kesho wazee wangu naomba tuje, wajumbe wote wa baraza la mtaa. Don't let me down. Msiniangushe. Kuna watu wamejipanga kwamba tutakukwamisha. Unayetaka kunikwamisha utakwama wewe mwenyewe. Baada ya kusema haya sasa nimepewa jukumu moja. Hebu nione mikono ya watu ambao sasa wanasema mchungaji karibu sana. Nataka watu 35 wasimame wanaonikaribisha. 35 tu. Watu 35 tu. Watu wa Ibondo jamani, nahitaji shilingi 35,000 tu. Nizipate sasa hivi, zinahitajika sehemu fulani nyeti sana. Yaani nimekabidhiwa na hilo jukumu kwamba uanze nalo. Sasa nimewaombe jamani, angalau mnisaidie. Yeyote hata kama ambaye hakusimama unakaa hela kidogo, naomba unisaidie. Shilingi 35,000 tu hao itoke, halafu niwaombee muende nyumbani kwa amani. Nadhani Mwalimu Magoma atakuwepo, tutaongea na wale wa Mleva msiondoke, na mama atakuwepo na wengine watakuwepo, na mzee sasa watanielekeza kwa kwenda kulala, si ndio mzee? Jamani, naomba tuendelee sasa. Asante sana, asante sana. Tumeiona njia, tumeiona njia, njia ya wote tumeiona njia. Barikiweni sana, nimeona upendo. Tumeiona njia. Yeyote aliye na kahela jamani, leta. Tumeiona njia, njia, njia. Tumeiona njia. Hata ibilisi, hata shetani, hata shetani. Yesu I say, hapa nimeona tutafika. Hata shetani, hata shetani, hata shetani. Mwalingende nayo moyo gwane, mwayayo ba Mulungu, naloba Mulungu shikowelero, kurondera mola Yesu, mola.
Mola ya Yehova Mungu. Kama hazijafika sinyamazi. Mulungu shikowelelo kulondelwa Mola Yesu. Mola na familia yangu na mtaa wote wa washiriki wote tuingie katika ufalme wa mbinguni. Asante kwa wageni waliotoka Muleba. Asante kwa wageni waliotoka Mshinde Kasamwa, waliotoka Nyang'hwale mama yangu mdogo, wote waliokuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili na mwanahata aliyetoka Mganza, na waombea baraka ikawe ikambatane pamoja nao. Wanapojiandaa kurudi nyumbani, naomba warudi salama salimini. Aliyekuja na asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Mwabeja sana. Thank you very